Bwana Bibi Azizi anafuata na bwana mkubwa Deva nyumbani kwake, anamwambia tafadhali nakuomba Azizi tuzungumze. Ila Bibi Azizi anakataa, ila mwisho wa siku bwana mkubwa anambembeleza sana, anamwambia tafadhali nakuomba tuzungumze, nakuomba unisamehe sana sana sana, najua jinsi gani unavyojisikia. Mwisho wa siku Bibi Azizi akamkubalia kuelekea zao jikoni kwenda kuzungumza. Kufika jikoni, Bibi Azizi akaanza kumwashia moto bwana mkubwa Deva na kumwambia hivi, umeniumiza sana Deva, ne? Umeniumiza sana hisia zangu. Mwisho wa siku bwana mkubwa anambia naelewa mtoto wa kike, naelewa, tafadhali nakuomba unisamehe sana. Ila mwisho wa siku bibi anamwambia sikia, kwa hicho nifanyia siwezi kusahau, miaka nenda miaka rudi. Sasa bwana mkubwa anambia unataka nini eh? Unataka ni kila kijaribu kuweka mambo sawa unanirudisha nyuma. Nikifanya hivi unanikwamisha fanya. Sasa nimekuja kuomba msamaha hutaki. Hutaki unaona mimi na maana eh? Unataka kufanya zangu naonekane sahihi eh? Sina kuuliza wewe Azizi. Mwisho wa siku bibi Azizi akaropo sikiliza, mimi nachotaka nataka unipe talaka tu. Mambo yaende sawa. Mwisho wa siku bwana mkubwa kama unavyotaka hivyo basi sawa. Bwana mkubwa akajikataa, bibi Aziza akabaki pale. Bibi Aziza akabaki pale akaanza kulia, dogo zake akafuata. Dada huko sawa, inatosha jamani, akaanza kuwafukia dogo zake. Bibi Aziza akajishtukia kana kama amekosea, kabidi sawa wadogo zake msamaha, tafadhali naombeni mnisamehe sana sana kwa kuwafukia. Wadogo zake kama sawa dada, hamna shida, ukikasirika wewe na sisi pia tunachanganyikiwa. Mwisho wa siku mdogo wake sema dada, sindano zangu zipo kule. Mwisho wa siku bibi akaambiwa vina Fida kwamba wewe dada, wewe baki hapa, acha mimi nikazichukue kwa nyumbani kwa Deva. Mwisho wa siku bibi akabaki pale akiwa ni mtu mwenye mawazo chungu mzima, yani akawa hajui afanye nini. Bwana mkubwa Deva anarudi nyumbani, anamwambia Mary, mama yupo? Mama akamwambia nipo hapa. Sasa bwana mkubwa Deva anamwambia sikiza mama, nimekubali kumuoa Mary, naomba ili jambo lifanyike sasa hivi. Bwana mkubwa alikisha kajikata, mama mtu alifurahia kinoma noma, namwambia Mary, sasa jiandae uwake. Kwa upande wa pili bwana mkubwa huyu anamtafuta Zela ila anafuta message. Kijana anafuta message, hataki kumtafuta Zela. Sasa wao wakawa wanapiga zao supu. Wakati anaendelea kupiga piga supu hapa, ghafla akaingia Bukit pamoja na Sadi. Tembea afadhali mmekuja maneno, wakawa wanafurahia kweli bibi yake pamoja na bwana na babake Hashim akaanza kufurahia, jamani, tumekuja tu kuja hapa kupata pata kahawa na vitu vingine, ndio tukakuta mpo. Unaendeleaje Sileya? Ah, bwana mkubwa Yusuf akaondoka. Wewe Yusuf unaenda wapi? Hujamaliza kula mwanangu, tafadhali. Amwambia mimi hapana, nimeshashiba. Sasa mama ikabidi amfuate Yusuf. Yusuf mwanangu, tafadhali simama. Nakwamba Yusuf usifanye hivyo, usiondoke. Najua hena Zela mtaweka mambo sawa mwanangu. Tafadhali nakuomba usinikwaze. Tafadhali mwanangu. Mwisho wa siku bwana mkubwa alibembeleza sana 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 mamake. Mwisho wa siku bwana mkubwa alibidi tu amkubalie mamake. Mamake akamwambia tafadhali mwanangu, nakuomba usiniharibie siku yangu leo kwa sababu ya watu wengine. Tafadhali mwanangu, nakuomba twende tukakae wote tupate chakula. Mwisho wa siku bwana mkubwa Yusufu akakubaliana na mamake, kisha akarudi pale mgawani.